Wakorintho mlango ule wa 5, mistari migumu sana, na sijui hawa watu walikuwa wamemuuzi kiasi gani Paulo mpaka kuandika maneno haya, kwa sababu ameandika maneno. Umewahi kusoma barua ya mtu ambaye ameandika lakini unasoma kama vile unamsikia anaongea? Umewahi kumsikia kusoma barua ya mtu aliandika kwa hasira? Yaani badala ya kuandika anaongea kupitia maandishi. Yaani unaposoma unaiona sauti yake. Kuna mtu mmoja tulipokuwa chuoni alimwandikia mkuu wa chuo malalamiko fulani. Kaandika mle, alafu akaiandika kama vile ametuma posta ili irudi chuoni, wakati mwandishi yuko hapo hapo chuoni. Katuma posta alafu akaichukua wakairudisha. Sasa wakati mwalimu ameisoma akamgundua na mwandishi. Akaja kwenye darasa letu akasema aliandika barua hii yuko hapa. Akasema wanafunzi mseme wenyewe, ngoja nisome. Alipoisoma wanafunzi wote wakamgeukia mwandishi, wakamjua kwa sababu kupitia yale maandishi waliiona sauti yake, misemo yake, namna anavyoongea ndivyo alivyoongea kwenye barua. Na waliokuwa wanamfahamu Paulo, ukisoma mistari hii unamuona kabisa, sio kwamba naandika waraka, ila anaongea kupitia maandishi. Kuna kitu kilikuwa kimemsibu. Alipandwa na hasira baada ya kuliona kanisa, vitu wanavyovifanya ni vya kitoto. Wanafanya vitu ambavyo vinaharibu ushuhuda wa kanisa. Na ndio maana leo tuna kichwa pale kinasema tunza nini? Ushuhuda. Tunza ushuhuda. Kama Mkristo una kazi moja ya kututunzia ushuhuda wa kanisa. Sasa Paulo amesumbuka mno. Ukisoma ile milango mingine ya kule mbele, ile ya mwanzo na ile ya mbele, mbali na mistari hii ambayo nimekuwekea hapo, yani unamuona kabisa Paulo anaiandika akiwa ameumia, moyo wake umeumia, amevunjwa moyo na hili kanisa. Wewe angalia tu mistari yake, angalia. Anasema naliandika katika waraka wangu, manake ulikuweko na waraka mwingine, kwamba msichangamane na nani? Na wazinzi. Sisemi msichangamane nao kabisa, na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika nini? Katika dunia. Lakini mambo yalivyo nilivyoandika kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Shika point hiyo. Msichangamane na mtu aitwaye ndugu, ikiwa akiwa ni mzinzi na mwenye kutamani na mwenye kuabudu sanamu na mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kufanyaje? Kula naye. Hivi mnaiona hasira iliyo kwenye mistari hii? Sijui kama mnaiangalia vizuri. Hata kama huioni, usiku wa leo nataka nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yani husu nini kuwahukumu wale walio nje, nanyi hamwahukumu hao walio wapi? Ndani. Lakini hao walio nje Mungu atafanyaje? Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Ukiruka ule mlango wa 6, na wenyewe una mistari mingi, nikisoma yote sijui kama mtanivumilia. Ukianzia ule mstari wa 9 pale anaanza na swali. Anasema au hamjui ya kuwa ametaja majina mengine hapo magumu hata kusoma mbele ya watu. Niishie tu hapo kusema au hamjui. Hayo mengine mjisomee wenyewe, maana ni magumu. Sasa angalia, ameanza na neno au. Waswahili mko hapa. Unajua mtu akishasema au, maana yake amebeba mzigo mzito moyoni. Amebeba mzigo mzito moyoni, ameshindwa kuueleza. Mwisho amekusanya ule mzigo, ameuweka kwenye neno au. Kwa sababu mtu anaposema au, maana yake ziko sentensi nyingine zilizotangulia ambazo hana muda wa kusema yote. Ndio mwisho anajumulisha yote aliyotaka kusema, anayaweka kwenye neno au. Ndio maana amesema au hamjui